Kama ulikuwa huwezi kusimama na kutembea, tembea.
If you could not stand or you could not walk, walk.
Kama ulikuja umebebwa, simama mwenyewe kwa miguu yako miwili.
If you came here carried, stand up with your own two feet.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Anza kutembea, njoo.
Start to walk and come.
Nini imetokea?
Muujiza mtume. Mama anasema kwa miaka 20 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia kigongo.
Miaka 20 anatumia hiyo fimbo.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi ameweza kutembea bila kutumia fimbo mtume.
Njoo hapa, panda hapa juu. Pigia Yesu makofi. Na wewe umepona. Fanya chochote ulichokuwa huwezi kufanya. Na wahudumu wetu wako kila mahali, watakusaidia. Wape maelezo kilichotokea. Yesu amekuponya. Mama umepona. Miaka 20.
20.
Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe. Tuonyeshe ulivyokuja hivyo kwa miaka 20.
Hivi kwa miaka 20.
Haya, tupa hiyo fimbo yako. Unaipenda kutumia tena?
Hapana, sitaki.
Haya, vunja.
Sitaki tena, sitaki kabisa.
Hutaki kabisa.
Sitaki kabisa.
Imevunjwa. Yesu amekuponya. Yesu amekufungua. Yesu amekuweka huru. Nenda na amani. Popote ulipo, ulikuwa huwezi kutembea, simama. Kataa kubaki chini. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Njoo madhabahuni. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Mtume, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada ametokea Bukoba. Anasema alikuwa na uvimbe na ameshafanyiwa operation mara 2 hauondoki.
Aha.
Leo anasema amekuja nao hapa mkubwa kabisa, lakini sasa hivi anashangaa haupo.
Pigia Yesu makofi. Uvimbe ulikuwa wapi?
Mtume, muujiza mwingine.
Tafuta. Nani amekuponya?
Haupo. Yes.
Njoo hapa.
Muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama anasema alikuwa na uvimbe kwenye kizazi tangu mwaka 2012.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Dada, ulikuwa wapi uvimbe?
Kwenye kizazi baba.
Utafute.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yes.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Huyo baba nini kimetokea pale? Nini kimetokea?
Apostle, baba alikuja hapa, ana stroke, alikuwa amepigwa stroke na alikuwa hawezi kutembea vizuri, lakini pia mkono wake huu wa kushoto ulikuwa hawezi kunyanyua kufika juu.
Stroke. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi ananyanyua mkono wake mwenyewe na Mungu amemtendea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba, njoo. Tembea. Pigia Yesu makofi. Nani amekuja naye? Nani amekuja naye? Nani amekuja naye?
Nilimsimama naye.
Ulisimama naye? Alikuwaje? Tuambie hapo hapo.
Alikuwa hawezi chochote.
Hata kuinua mkono.
Yeah.
Pigia Yesu makofi. Lete mafuta. Sikiliza, umepona, hauna hatia tena. Hauna hatia tena. Unapotoka hapa nenda ukiwa huna hatia moyoni. Kafanye kazi zako, kafanye maisha yako. Usiogope chochote, huna hatia. Kuogopa kunaonyesha una hatia fulani. Usiogope chochote.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 10 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Aha.
Baada ya maombi mama ameshangaa ule uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yes.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama ndani ya miaka 2 alikuwa na uvimbe upande wake wa kushoto, uvimbe miaka 2, na Jumatano hii alipangiwa kwenda kufanyia operation.
Ndio. Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi ule uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta. Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Dada ametokea Tabora, alikuwa na uvimbe tumboni ya 17.
Aha.
Baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Minya dada. Uvimbe ulikuwa wapi?
Haupo. Haupo.
Miaka mingapi?
17.
Tafuta. Nani amekuponya?
Haupo. Yes.
Kimbia hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa zaidi ya miaka 15 alikuwa anasumbuliwa na kiuno.
Ndio.
Ambapo kilimpelekea mpaka anashindwa hata kuinama. Pamoja na miguu yake kuchoma choma.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi sasa hivi kiuno chake kimeachia na anaweza kuinama na kufanya shughuli zingine.
Mama alikuwa hawezi kufanya nini?
Kuinama.
Inama sasa. Inuka. Inama tena.
Nainama.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa muda wa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Miaka 4.
Miaka 4 Apostle.
Amekujaje leo?
Amekuja na ndugu yake hapa akiwa ameshikiliwa.
Ndio, nini kimetokea?
Baada ya maombi ameinuka anatembea, amechukua hatua ya imani kama unavyoona.
Njoo mama, njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Na aliyekuja naye amlete. Aje naye.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu kaka kwa miezi 4 alikuwa hajiwezi mtume kutokana na maumivu ya ini. Na leo amekuja akiwa amelala kwenye hili godoro.
Miezi minne. Walimlaza kwenye godoro?
Alikuwa amelala kwenye hili godoro.
Ndio.
Baada ya maombi amenyanyuka kwenye godoro, anaweza kutembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Usikubali kulala, inuka. Huna hatia.
Huna hatia ya kulala hapo. Huna hatia ya kulalia godoro.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Inuka.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kutoka Musoma alikuwa na uvimbe upande wa kushoto kwa miaka 20.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu kutoka Mwanza alikuwa anatokwa na maji kwenye kitovu kwa muda wa mwaka mzima.
Ndio.
Ndiyo mtume, na amekuja hapa maji 60, lakini mara baada ya maombi yale maji kwenye kitovu yamekata mtume.
Mama, maji yalikuwa yanatoka wapi?
Kwenye kitovu.
Na uliweka nini hapo?
Nilikuwa naweka handkerchief.
Tafuta sasa. Nani amekuponya?
Hapana Yesu.
Miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine
Muujiza.
Nini imetokea?
hapa. Mama miaka 4 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe tumboni na alienda hospitali na uvimbe wake ni huu hapa unaonekana kwenye vipimo vyake.
Aha. Nini kimetokea?
Baada ya maombi mama anasema ule uvimbe umetoweka kabisa.
Minya mama, minya. Unasikia tena? Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa miaka 16 upande wake wa kulia alikuwa amepata stroke.
Miaka 19 yuko wapi?
Na miaka 16, na leo alikuwa amekuja akiwa ameshikiliwa na mtoto wake huku katika mlango wa hema la uponyaji.
Yuko wapi? Aha.
Baada ya maombi amechukua hatua, anaweza kutembea mtume.
Alikuwa miaka mingapi?
Miaka 16.
Anafanyaje?
Alikuwa amepata stroke upande wake wa kulia.
Ameletwa na nani?
Amekuja na mtoto wake.
Yuko wapi?
Sinda, anaitwa Sinda.
Simba, Simba, kimbia. Tembea mama. Haleluya. Haleluya. Simba yuko wapi? Hebu Simba tuonyeshe ulikuwa unamshikaje mamako? Umekuja naye hivyo?
Ndio.
Tembeeni mlivyokuwa mnakuja. Hivyo ndio mmekuja hivyo? Hivyo. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mwanamke huyu. Njoo hapa. Mleteni hapa haraka.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Ndani ya miezi 9 alikuwa hawezi kutembea wala kukaa vizuri. Na miezi 9, na hapa alikuja amebebwa na hawa ndugu zake wawili hapa.
Miezi 9. Ndio.
Baada ya maombi mama amesimama hapo na kuanza kutembea mwenyewe.
Mlimbebaje nyinyi? Tuonyeshe. Tuonyeshe mlikuwa mmemshika. Mshikeni sasa vile mlikuwa mmemshika. Shika vile vile mlikuwa mnashika. Mmekuja hivyo? Alikuwa hawezi kutembea. Hata kukaa?
Kama unakaa naye mpaka mvutane hivi
Ndio anakaa.
hawezi kukaa wala.
Sasa tembea, njoo. Pita, pita huku. Nani mtenda miujiza? Njoo na nyie mliomleta.
Apostle, hapa kuna muujiza.
Nini imetokea?
Dada huyu kwa muda wa miaka 7 mirija yake ya uzazi iliziba kabisa.
Kabisa.
Na hii hapa ndo picha yenyewe ambayo inaonyesha kwamba mirija yake imeziba.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi mirija yake imezibuka, na hii hapa ni cheti ambacho daktari amethibitisha kwamba mirija yake iko safi kabisa.
Alikuja kwenye maombi ikafunguka.
Ndio Apostle.
Na dada, umeteseka kwa muda gani? Umeteseka kwa muda gani?
Miaka 7.
Nani amekuponya sasa?
Yesu.
Eh?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mtoto hapa kwa muda wa miaka 6 alikuwa haoni kabisa.
Miaka 6.
Bibi yake anasema tangu azaliwe hajawahi kuona.
Ndio.
Mara baada ya maombi Apostle, ninamwekea mkono hapa anaona. Na bibi yake amedhihirisha.
Bibi alikuwa haoni mtoto wako? Alikuwa haoni
Alikuwa haoni toka azaliwe.
toka azaliwe. Sasa hivi pigia Yesu makofi.
Anaona.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepona. Sema sina hatia kabisa. Wewe uliyelala kwenye godoro huna hatia ya kulala hapo, inuka. Yesu amekutangazia msamaha. Ukisamehewa na wewe jisamehe. Inuka na utembee.
Mtume, kuna muujiza hapa. Huyu dada anasema ndani ya miaka 2 siku zake zilikoma kabisa.
Nini imetokea? Miaka 2.
Miaka 2 mtume.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ameziona siku zake mtume.
Dada,
Baada ya maombi ameona siku zake.
umeona siku zako?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mtoto alikuwa haoni, sasa anaona. Thank you Jesus for your healing and miracle in Jesus name. Jesus name. Asiogope, mkalishe pale. Wape viti hapo, wape viti hapo. Hallelujah. Nani alikuwa hawezi kutembea? Huyu alikuwa hawezi kutembea. Sogea hapo. Naomba mafuta. Kijana, mama yako amepona. Niangalia. Hallelujah. Mwachie baba. Ni mama yako. Umefurahi? Amen. Mwanamke umeponywa. Nenda ukafanya shughuli zako. Mpe kiti pale. Mwingine huyu alikuwa hawezi kutembea.
Nani alimshika? Na nani?
Mimi hapa peke yangu.
Ulimshikaje? Mshike ulivyomshika. Mshike.
Umepona sasa hivi?
Tembeeni mlivyokuwa mnakuja vile vile. Alikuwa bila kushikiliwa hawezi.
Yaani nimefanya kuchukua gari.
Umechukua gari kumshusha, umemshushaje?
Kumleta hapa. Nimemshusha hivyo pole pole.
Ukimshikilia. Haya, niangalie. Umepona mwanamke. Haya, fanya hivi. Fanya kwa nguvu. Tembea nifuate. Haleluya. Baba, asante kumponya mwanamke huyo, utukufu ni wako. Amen. Yuko mwingine alikuwa atembei kabisa. Yuko wapi? Huyu baba. Baba, mkono ulikuwa huwezi kufanya nini? Ulikuwa unaishia wapi? Tuonyeshe ulikuwa unaishia wapi? Hapa. Hapa. Sawa. Sasa niangalie hapa. Yesu amekuponya.
Ndiyo.
Yesu amekuponya. Amen. Fanya hivi. Fanya hivi. Hivi. Shusha. Shusha. Inua mkono wako huu mmoja. Alikuwa hawezi kuinua mkono. Sasa anaweza kuinua. Nishike. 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 Yes, nivute. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Nenda umepona. Mpe kiti pale mpaka paka mafuta. Nenda umepona mwanamke. Nenda umepona. Wewe ulikuwa tumbo, umepona. Wewe ulikuja malala kwenye godoro.
Ini.
Godoro liko wapi?
Godoro wamelirudisha pale.
Nani ulikuja naye?
Nimekuja mke wangu hapa.
Njoo, mke wako. Wewe ni mke wake. Wewe ni mwanamke wa baraka sana. Umemleta mume wako.
Ndio.
Okay. Ulikuwa unambebaje au unamshikaje?
Yaani tumbo alikuwa hawezi kuinama.
Ulikuwa unambebaje, mmekujaje yani?
Tumekuja nimemshikilia.
Unamshikiliaje? Tuonyeshe. Hivyo na tumbo hivyo. Kwa ukaja ukamlaza kwenye godoro. Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Ameweza kuinama, Alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi kuinuka hivi. Yesu Kristo amekusamehe, amekuponya. Tembea nifuate. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Enenda umepona. Kakae pale. Mpe Yesu utukufu, nenda mkamtumikia Mungu. Wewe ulikuwa nini?
Uvimbe.
Umepona. Unataka watoto mapacha?
Watatu.
Nenda utazaa watatu kwa jina la Yesu Kristo. Watatu mwakani majira kabla hayo utazaa. Wewe ulikuwa nini?
Na uvimbe wa miaka 10.
Tafuta. Nani amekuponya?
Mgongo unawaka moto mtume.
Miaka 10. Uko wapi sasa?
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Huyu ulikuwa huwezi kuinama. Inama sasa.
Kiuno silikuwa siwezi na miguu.
Inama sasa. Umepona. Wewe ulikuwa uvimbe? Wapi?
Miaka 8 hapa.
Umeenda wapi?
Nimeenda hospitali sehemu zote.
Uvimbe umeenda wapi?
Kwa Yesu.
Nani amekuponya?
Yesu.
Umeenda kwa Yesu? Sema Yesu ameniponya.
Yesu ameniponya.
Right now is our time to